Another round cause never give up. Jambo lipi kubwa zaidi mjini hapa Bongo Dar es Salaam, Bongo Tanzania, ni lile lile la malegend wawili wa mziki wakubwa zaidi hapa nyumbani Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz, lakini bila kumsahau Ali Kiba, mfalme huyu na mmiliki wa Clouds Media, huku wakiwa wanazua taharuki, unaweza ukasema hivyo, na mambo mengi kweli kweli, wakiwa ni gumzo na case study mtaani, hasa Diamond Platnumz ambaye amefanya exclusive interview baada ya kuirudisha Wasafi Media mjini hapo jana. Ni yapi ambaye amezuka hasa makubwa zaidi akiyasambaza mfalme mtawala, unaweza ukasema hivyo, yeye anajiita star, si mwingine ni DC Mwijaku, mzee wa maokoto huyu, star ambaye anasema hakuna mtu ambaye anaweza akamlipa yeye, ana mifumo mingi sana ya hela. Oh, Diamond Platnumz ameweza kuposti au kuachia jambo kubwa kweli kweli kwenye mtandao wake wa Instagram ambapo amesema tafadhali naomba msikate clip za mahojiano nusu nusu kwa lengo la kupotosha maana na kuzua taharuki. Yeye akiwa amesema hivyo baada ya DC Mwijaku kuonekana akisema kwamba kwenye interview ya jana amekata baadhi ya vipande na kusema Diamond Platnumz yule mtu ambaye alikuwa anataka apige naye collab kwenye nyimbo ya I'm So Happy na nyingine nyingi ambazo zilishawahi pita amekuwa ni Ali Kiba. Na DC Mwijaku amesema kwamba Diamond Platnumz amekuwa akiomba sana collab na Ali Kiba, lakini Ali Kiba amekuwa akimpuuza kwa namna moja ama nyingine na kumuona ni mtu nomo tu wa kawaida, waendelee kila mtu afate njia zake na waendelee kufanya mziki alafu maisha yasonge. Lakini Diamond Platnumz amesema lolote litakalotokea pengine kwa hapo baadaye wanatarajia makubaliano yakiwepo na wakayaongea, wanaweza akatoa chuma na naamini kitaenda sana, kwa sababu mziki sio uhasama, mziki ni maendeleo. DC Mwijaku kuna namna kama anachonganisha hivi, anasema Diamond Platnumz ndio ambaye anajidogosha, inabidi akubali kwanza kwamba Alikiba ndio mfalme wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, ndivyo wampe kolabo. Wewe unalizungumziaje hili wakati huo tayari Diamond Platnumz ameshamuonya Mwijaku kwa kuto kukatakata clip za jana na kuleta maana zake anazozijua yeye, kwa sababu atazua taharuki. Yeye ni msanii mkubwa na ataendelea kuwa hivyo, na alisema baadhi ya mambo anayoongea au vitendo anavyokuwa anavifanya kwenye nyimbo anazoimba zimekuwa ni sini tu za kuonesha kwamba ule ni mziki, kwa anafanya maujingajinga kama yale limradi video itoke, lakini sio kwamba yeye ni mtu wa hivyo. Yeye ana busara zake na heshima na anaothamini mziki, kwa sababu ndio soko ambalo limemtambulisha na kumweka zaidi mjini. So kwa sasa hivi sio kitu ambacho kinamuingizia hela nyingi zaidi. Amekiri kwamba mifumo yake ni mingi. Majuzi kati hapo alishawahi sema kwamba Wasafi Beti kwa mwezi inaingiza zaidi ya bilioni 5, kwa maana bilioni 6 muda mwingine zinafika. Kwa hiyo mziki si kitu pekee sasa hivi ambacho kinamuingizia hela nyingi zaidi. Pia media hiyo ambayo ameamua kuja nayo upya ni kitu ambacho kinampa mifumo na hela yeye kuonekana bado ni mtu ambaye katika masuala zima ya nyimbo na usanii wa muziki utamaduni mbalimbali wamekuwa wengine hawawezi kumfikia kwa sababu yeye ana mifumo mingi sana ya hela. Wewe unalizungumziaje hili sakata? Ni kweli kwa viwango alivyofika Diamond ndio anapaswa kushuka na kumuomba kolabo Ali Kiba, au msanii Kings wa Bongo Flava Ali Kiba ndiye ambaye ashuke kumuomba kolabo Diamond Platnumz? Dondosha komenti yako bila kusahau kulike, kushare na kucomment, alafu subscribe Balabala TV ili uweze kuwa mwanafamilia na sisi kukusogezea zote ambazo zinakuwa zina hit kwa maana ya exclusive. Ngoja tukuache naye DC Mwijaku. Hii ni The Purple Estate Balabala TV. Mimi ni Kizazi Juaji Don Balabala pale Instagram.
Nilikuwa nafuatilia interview ya Mwambino, nimefuatilia, nimeirudia mara mbili. Moja kati ya sehemu ambayo sikuipenda ni pale aliposema kuwa serikali haiwajali wasanii wa Bongo Flava, eti wanawajali wasanii wa Bongo Flava kipindi cha kampeni. Usitengeneze chuki kwa serikali, usitengeneze chuki kwa wasanii wenzio. Naweza nikasema moja kati ya wasanii wanaookota hela kuliko wasanii wote ni wewe hapo. Tena muda mwingine unaokota maokoto yako nje ya kazi unazopewa na serikali, nje ya kazi unazopewa za kufanya kuhusu jambo fulani, unaokota peaceful kabisa.